Miaka kadhaa iliyopita, mwanaume mmoja alishuka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Los Angeles akiwa amevalia kinyago fulani cha plastic chenye rangi nyeupe. Baada ya kushuka uwanjani hapo, alitakiwa kuvua kinyago chake ili maafisa wa usalama waweze kumfanyia upekuzi. Hakuwa tayari kufanya hivyo. Jambo hili lilipelekea mzozo, lakini kwa shingo upande mwanaume huyu alilazimika kuvua kinyago chake na kukaguliwa. Jambo hili liliwafanya baadhi ya watu kutaka kujua mtu huyu ni nani hasa, na ndipo ikagundulika ni mwanamuziki anayetambulika kwa jina la MARSHMELLO. Licha ya kuwa mtu huyu ni mashuhuri sana, sura yake haitambuliki hadi leo, huku shughuli zake zote akizifanya akiwa amevaa kinyago chake. Kwa nini anaficha uso wake ndani ya kinyago hicho kila anakokwenda? Je, amewahi kukutwa akiwa amevua kinyago hicho? Majibu yako katika video hii hapa hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2014, wapenzi wa muziki wa dance na elektroniki kote duniani walianza kumfahamu DJ aitwaye Christopher Comstock. DJ huyu alikuwa na ujuzi wa hali ya juu, hivyo alifanya uhitaji wake uwe mkubwa sana katika matamasha ya muziki. Christopher alizaliwa mnamo Mei 19 mwaka 1992 huko eneo la Philadelphia nchini Marekani. Alianza kutayarisha muziki wa dansi na elektroniki akiwa na umri wa miaka 15 tu. Mixing yake ya wimbo wa Jack U na Z ulivutia usikivu wa Skrillex, ambaye alianza kuposti mixing ya nyimbo hizo kwenye mtandao wa SoundCloud. Na hapa ndipo watu walipoanza kumfahamu Christopher Comstock ama DJ.com, na kutokana na hilo akaanza kuwa DJ anayefuatiliwa sana. Mtu huyu alisoma chuo kikuu cha Point Park huko Pittsburgh, Pennsylvania, ambapo alisomea utayarishaji wa muziki. Alihitimu mnamo mwaka 2012 na shahada ya sanaa katika uzalishaji wa muziki. Alifanya kazi kama DJ katika club mbalimbali huko Pittsburgh kabla ya kuhamia Los Angeles. Anatajwa kuwa mmoja wa ma-DJ wanaokuwa kwa kasi zaidi duniani, na mapato yaliyotokana na kazi yake mwaka 2017 pekee yalikuwa ni dola za Kimarekani milioni 21, na hii ni kwa mujibu wa jarida la Forbes. Lakini pia DJ huyu alishinda tuzo ya DJ Mag ya Top 100 DJs mnamo mwaka 2016. Pia alishinda tuzo ya Best Use of Vocals katika tuzo za Remix mnamo mwaka 2017 kwa remix yake ya wimbo wa Alarm wa mwimbaji wa Uingereza Anne Marie. Wakati Christopher Comstock anawika kama DJ maarufu wa wakati huo, alianza kufananishwa na msanii aliyekuwa anakuja kwa kasi wakati huo. Msanii huyu aliitwa MARSHMELLO. Jambo kubwa lililowafanya watu wadai Christopher Comstock au tuseme DJ.com kwamba ndiye MARSHMELLO ni uvaaji wa maski nyeupe kichwani. MARSHMELLO alijitokeza mwanzoni mwa mwaka 2015 akiwa amevaa maski nyeupe kama ilivyo kwa DJ.com. Alianza kujulikana zaidi kwa kazi zake za muziki zilizopatikana kwenye mtandao wa SoundCloud na YouTube. Baada ya kuposti muziki wake kwenye majukwaa haya ya mtandaoni, MARSHMELLO alianza kupata umaarufu kwa haraka kupitia nyimbo zake za electronic dance music. Alianza kuwa msanii maarufu na aliyeteka watu kwa muziki wake uliokuwa ni mchanganyiko wa dance na pop. Alianza kupata umaarufu zaidi na zaidi pale alipokuwa akitoa nyimbo mbalimbali, huku baadhi akishirikiana na wasanii wengine maarufu ikiwa ni pamoja na Khalid, Selena Gomez pamoja na Bastille. Wimbo wake wa kwanza wa Alone uliotolewa mnamo mwaka 2015 na kuwa maarufu sana duniani ulishika nafasi ya 5 katika chati za Billboard Hot 100. Tangu wakati huo ametoa nyimbo nyingine kadhaa zilizofanikiwa ikiwemo Silence, Wolves, Friends pamoja na Happier. MARSHMELLO ameshinda tuzo mbalimbali za kimataifa ikiwemo tuzo mbili za Grammy katika kipengele cha rekodi bora ya densi ya mwaka 2017 pamoja na 2019. Pia aliteuliwa kuwania tuzo nyingine kadhaa ikijumuisha tuzo ya muziki ya Billboard kwa wasanii wote wa dance na electronic. Hivi sasa ana zaidi ya subscribers milioni 56 kwenye mtandao wa YouTube na wafuasi zaidi ya milioni 80 kwenye Spotify. Ametumbuiza kwenye baadhi ya sherehe na matamasha makubwa ya muziki duniani ikiwa ni pamoja na tamasha la muziki la Ultra, Tomorrowland na EDC Las Vegas.
Licha ya mafanikio yote aliyokuwa akiyapata, mpaka wakati huo hakuna aliyekuwa akijua sura yake halisi. Hii ilikuza matamanio ya wengi kutaka kumfahamu na kujua kwa nini anaficha sura yake. Waandishi wa habari na vyombo kadhaa vilitamani kufanya naye mahojiano na kutaka kujua yeye ni nani hasa, kwani mpaka wakati huo alikuwa akitambulika kwa jina moja pekee. Usiri wa sura yake ulimwongezea mashabiki na wafuatiliaji wengi zaidi kutamani kumjua. MARSHMELLO alizidi kualikwa kwenye matamasha na majukwaa makubwa ili kutumbuiza. Jambo lililozidi kuwachanganya watu ni kuwa mwanamuziki huyu alipanda jukwani na kinyago chake. Hadi show zinakamilika, hakuna aliyemwona uso wake halisi zaidi ya kufurahia muziki wake mzuri uliokuwa unawakosha wengi. Mnamo mwezi Aprili mwaka 2017, jarida la Forbes lilithibitisha kuwa MARSHMELLO ndiye Christopher Comstock ama DJ.com. Katika makala iliyochapishwa mnamo Aprili 25 mwaka 2017, mwandishi Natalie Robemed aliandika kwamba Comstock ndiye mtu aliye nyuma ya maski ya MARSHMELLO. Makala hii ilitoa ushahidi kadhaa ili kuunga mkono madai hayo. Forbes walidai kuwa meneja wa Comstock aitwaye Moshe Lizi ndiye anayetambulika kuwa meneja wa msanii MARSHMELLO. Hivyo hii ilitoa uhakika kuwa Comstock ndiye MARSHMELLO mwenyewe. Pia waligundua kuwa Comstock pamoja na MARSHMELLO wote wanashare tarehe moja ya kuzaliwa. Jambo lingine walilodai kuwa ni ushahidi kuwa Comstock ndiye MARSHMELLO ni kitendo chao cha kutumia studio moja. Aidha, makala hiyo inahitimisha kuwa DJ Comstock ameonekana akiwa amevalia kofia ya MARSHMELLO hadharani, na hii ilionyesha kuwa huyu ni mtu mmoja, kwani kofia inayovaliwa na DJ.com ama Comstock ndiyo ile ile inayovaliwa na MARSHMELLO. Ukiachana na uthibitisho huo wa Forbes, ikaja kufahamika kuwa mama yake Comstock aitwaye Stephanie Comstock ana brandi ya biashara inayoitwa MARSHMELLO Mom, yaani mama yake MARSHMELLO. Hili pia likaongeza ushahidi kuwa Comstock ndiye MARSHMELLO mwenyewe, licha ya baadhi ya watu kudai kuwa inaweza isiwe hivyo. Tangu kuchapishwa kwa makala hiyo na madai mbalimbali juu ya utambulisho wake, MARSHMELLO hajawahi kukubali wala kukana kuwa yeye ndiye Comstock, lakini pia Comstock mwenyewe hajawahi kutoa maoni yake kuwa yeye ndiye MARSHMELLO. Maski ama kinyago anachokivaa MARSHMELLO kilibuniwa na kuundwa na Thomas Petrou, ambaye pia ni mwanzilishi mwenza wa lebo ya muziki ya kielektroniki ya Joytime Collective. Kinyago hicho kimeundwa kwa plastiki ngumu ambayo imenakshiwa kwa rangi nyeupe, ina macho mawili makubwa na kwa chini kuna mdomo mdogo. Maski hii ina mashimo mawili chini ya kofia ili MARSHMELLO aweze kupumua. Kwa nje utaweza kuiona ina rangi nyeusi kwenye alama za macho na mdomo. Hivyo unaweza kujiuliza, mtu huyu anaona vipi mbele? Ukweli ni kwamba zimetengenezwa katika mfumo wa 3D unaoweza kumwonyesha mvaaji kila kitu bila kupata shida ama kulazimika kuvua maski hiyo. Hivyo ni wewe uliye nje ya maski unayeona sehemu ni nyeusi, lakini mtu aliye ndani ya mask anaona vizuri kabisa. Jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu ni kuwa maski ya MARSHMELLO imeundwa kwa mfumo wa kisasa zaidi na gharama yake inakadiriwa kuwa dola za Kimarekani 55,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 134 za Kitanzania. Maski hii ina kiyoyozi ndani. Hii inamfanya mvaaji kutumia kwa muda mrefu bila shida. Vinyago vyake vya awali havikuwa na mfumo huu. Alianza kutumia kinyago cha aina hii mwaka 2019 baada ya kulalamika kuhisi joto na kutokuwa na utulivu wa live performance. Maski hii pia ina mfumo wa sola ndogo kwa juu, na umeme huu unaotokana na jua ndio huendesha kiyoyozi cha ndani ya maski anayoivaa MARSHMELLO. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.